Siri ya maisha. Siri ya maisha.
Mimi naona kama tu stay kwanza hapo. Tu. Afu Abei, si wako unajua kuimba kabisa.
Sio kwamba najua kuimba. Nasema zewe nilivyokuwa nimejiweka kule ilionyesha dhahiri najua kuimba. So nilipiga nyimbo fulani hivi, nilikuwa naimba kwamba nilipoanza mziki mbali na ziki nimekutana na matatizo sana, sisaminiki mona siambiriki, bado kidogo mie tu nikate tamaa. Bwana umalizie mwanangu, si unajua nyimbo?
Bado kidogo tunikate tamaa.
Nikate. Niko vizuri eh? Nasimamia kwenye kodi.
Siri ya maisha.
Hivi nyie mnajielewa kweli nyie? Kwenye nyumba za watu jioni jioni kutupigia kelele, ni wengine watoto wako wamelala humo ndani. Yaani siku zote maskini ndo walivyo. Hamna wazazi. Sinawauliza, hamna wazazi nyie. Eh? Kelele tu nyumba za watu. Mmekosa huko kote mlikotoka, mmekosa pa kukaa, mje kukaa kwenye nyumba za watu. Hamna hata aibu, mnatupigia kelele.
Dangu, samahani. Samahani kwa sisi kukaa hapa bila kukutaarifu, ila tulikuwa tumejipumzisha tu. Sema kweli hata wewe kutumwagia maji tunaona tu ni kama baraka, maana hatujaoga nidhani kama tuna wiki hivi. Samahani sana, nitangulize pia tena. Naomba tuondoke, nibebe mizigo yangu.
Ah, subiri kwanza. Subiri kwanza. Okay. Labda niwasaidie kitu kimoja. Mimi hapa naishi peke yangu na mtoto mdogo.
Sawa.
Labda kama mtakubali na mtakuwa waaminifu,
Ndiyo dada yangu.
nitawapa hifadhi, nitawafanya kama wadogo zangu, kama kaka zangu.
Dada, tunakushukuru sana dada yetu. Yaani hatuna cha kukulipa dada yetu, tunakushukuru sana.
Msijali, msijali, sisi ni binadamu, tunaja kusaidiana, hata msijali. Msijali.
Maisha mafupi, watu wanakosa amani, kulala ndo tabu.
Ah, sawa.
Kuna wanaoteseka na mapenzi, kuna
Odi. Karibu, mlango uko wazi.
Asante.
Oh, jamani shogangu, karibu.
Asante. Wow. Ah, nimekumisi.
Jamani kumisa huko tokako.
Nzuri tu, salama kabisa.
Wazima nyumbani.
Wazima, si wewe?
Karibu kae.
Sana. Ndivyo kumisi shoga yangu.
Karibu.
Mzima wewe?
Safi tu niambie.
Nimekumisi yani wewe ujue.
Ndio hivyo shogangu, vipi shemeji ya jana?
Shemeji na watoto wazima kabisa. Ni hofu kwako tu.
Nashukuru kama wazima. Uko poa.
Yaani umenitenga sasa nikaona
Ale mtenga mwenzake nani hapo?
wewe sinaona afu sasa hivi. Uko mwenyewe tu kwenye hii nyumba umeboeka boeka umebumbwa bumbwa.
Nimeanza mambo yako.
Hapana, sijawahi kuanza.
Hamna, kwani sikukwambia, sasa siko peke yangu.
Nini tena? Uko na shemeji?
Hapana.
Nani?
Kuna wageni tumekuta vijana wawili na kana humu ndani sasa hivi.
Kina nani hao?
Utaona tu, usijali. Wewe tena.
Udugu wangu. Hatujai kufelishana.
Hata usijali. Wewe Abeli. No. Njooni msalimie, kuna mgeni hapa.
Kuja tuone hao vijana wenyewe maana. Unajua tena.
Njoo msalimie mgeni.
Namba.
Na.
Ndio wageni wenyewe.
Steve, Steve.
Shoga.
Kulikoni?
Inaonyesha dhahiri huyu binti kashatushtukia.
Hata mimi nimeshtukia hicho kitu mpaka nilivyomuona. Ulikuwa unamuona? Alikuwa na wasiwasi wasiwasi, hayuko sawa kama ulikuwa unamuona.
Hebu ngoja kwanza niende nitakupigia.
Mbona haraka haraka?
Usiwe na haraka, nisindikize uende kwenye baki tulia. Ngoja ni.
Makubwa. Haya, karibu tena.
Subiri, sawa dada.
Haya.
Kabla hajafika kwake, itabidi sisi tuage tunatoka tukammalize.
Siri, siri ya maisha ya kila mtu, siri, siri ya maisha.